Point ni zaidi ya habari.
Habari za asubuhi mtazamaji, karibu katika udondozi wa magazeti asubuhi hii, ikiwa ni Jumatatu nyingine tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka wa 2022. Karibu katika dondoo hizi za magazeti. Niko hapa kwa udhamini mzuri kabisa wa Faidika, lakini pia Radiant Limited ambao wao wananifanya mimi niweze kukupatia dondoo hizi za magazeti asubuhi hii. Mimi naitwa Mbonea Daniel, tafadhali kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa dondoo hizi za magazeti. Magazeti nilionayo mezani kwangu asubuhi hii, ninalo gazeti la Raia Mwema, ninalo gazeti la Habari Leo, ninalo gazeti la Wamachinga, nina gazeti la Mwanahabari, lakini pia gazeti la Uhuru, gazeti la Mwananchi, gazeti la Majira, ninalo gazeti pia la Tanzania Leo, gazeti la Jamvi la Habari, lakini pia Zanzibar Leo pamoja na gazeti la Nipashe. Magazeti kadhaa ya michezo pia ninalo gazeti la Mwanaspoti, pamoja na michezo kadhaa ambayo tutaipitia katika magazeti nilionayo asubuhi hii ya leo. Kwa kuanza, tuanze na gazeti la Raia Mwema ambalo lenyewe habari kubwa iliyobeba uzito katika gazeti hili ni ile inayosema kigugumizi kitupu. Ni kutokana na serikali kutokuwa wepesi kuwachukulia hatua walioingiza hasara wakati wa JPM. Habari hiyo utaikuta katika gazeti hili la Raia Mwema. Habari nyingine katika gazeti hili ni ile inayosema Mwaikali aipasua KKKT. Habari hiyo utaikuta pia katika gazeti la Raia Mwema. Na tukiachana na gazeti la Raia Mwema, tuangalie gazeti la Habari Leo ambalo lenyewe limeandika habari kubwa ni ile inayosema Dr. Mpango ataka dini zisitumike kuficha maovu. Habari hiyo utaikuta katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Majaliwa, watumishi msisubiri wananchi ofisini. Habari hiyo pia utaikuta katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa ule wa 3. Tukiachana na gazeti hili la Habari Leo, tuangazie gazeti la Wamachinga ambalo lenyewe limeandika habari kubwa ni ile inayosema Lipumba achambua mwaka mmoja wa Rais Samia madarakani. Habari hiyo utaikuta katika gazeti hili la Wamachinga. Tanzania kinara uzalishaji mionzi dawa. Habari hiyo pia utaikuta katika gazeti hili la Wamachinga. Lakini tukiachana na gazeti la Wamachinga, tuangalie gazeti la Mwanahabari ambalo lenyewe habari iliyobeba uzito wa gazeti hili ni ile inayosema mionzi dawa kuokoa gharama matibabu ya ubongo. Habari hiyo utaikuta katika gazeti hili la Mwanahabari. Kassim Majaliwa, madaktari bingwa kumwagwa Mkalama. Habari hiyo pia utaikuta katika gazeti la Mwanahabari. Tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangalie gazeti la Uhuru ambalo lenyewe limeandika makubwa yanakuja Zanzibar. Pata nakala yako ili uweze kujua ni makubwa gani yanayokuja pale Zanzibar. Lakini mtifuano wa shika kasi uchaguzi wa CCM, habari hiyo pia utaikuta katika gazeti hili la Uhuru. Tukiachana gazeti la Uhuru, tuangazie gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe limeandika ukomo wa kikosi kazi pasua kichwa. Habari hiyo ndio habari ambayo imebeba uzito katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini mahakama yazuia mnada wa mifugo, ukurasa wa 3 utaipata habari hiyo katika gazeti la Mwananchi. Ukiachana gazeti la Mwananchi, tuangalie gazeti la Majira ambalo lenyewe limeandika LATRA CCC ya wavaa vigogo kuhusu ajali. Habari hiyo utaikuta katika gazeti hili la Majira ukurasa ule wa 4. Lakini habari njema wanaotaka kusoma nje yatangazwa. Habari hiyo utaikuta katika ukurasa wa 4. Kama unahitaji kusoma katika vyuo kadhaa ama shule kadhaa nje ya nchi ya Tanzania, basi pata nakala yako ili uweze kujua habari njema hii inahusu nini na nini ufanye ili uweze kupata nafasi hiyo ya kwenda kusoma nje. Lakini Tanzania ya 5 uzalishaji mionzi dawa, habari hiyo pia ipo katika gazeti hili la Majira. Pata nakala yako ili uweze kupata habari kwa undani zaidi na kufahamu kile ambacho kimeandikwa katika gazeti hilo. Tanzania Leo lenyewe limeandika Rais Mwinyi atoa msimamo mzito, avunja ukimya kwa manispaa Zanzibar. Habari hiyo utaikuta katika gazeti hili la Tanzania Leo. Rais Samia aipaisha pamba ya Tanzania sokoni. Habari hiyo utaikuta pia katika gazeti hili la Tanzania Leo. Tukiachana gazeti la Tanzania Leo, tuangalie gazeti la Jamvi la Habari ambalo lenyewe limeandikwa Majaliwa avutiwa na kazi kukamilika ujenzi miundombinu. Habari hiyo utaikuta katika gazeti hili la Jamvi la Habari ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili. MSD yakabidhi vifaa tiba vituo vya afya Tanga.
Habari hiyo pia utaikuta katika gazeti la Jamvi la Habari ukurasa ule wa 4. Pia utapata undani wa habari hizo ambazo zimeandikwa katika gazeti hilo. Lakini pia tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo lenyewe limeandika Dr. Mwinyi azisugua manispaa. Amezisugua vipi mimi sijui, lakini pata nakala yako ili uweze kufahamu kwa kina. Kliniki zinazotembea zaongeza idadi chanzo, amini yaongeza idadi chanjo uviko 19. Habari hiyo utaikuta pia katika gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika nyuma ya pazia bei nafaka kupaa. Ukurasa wa tatu wa gazeti hili utaipata habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini uagizaji mafuta pamoja waondoa ubabaishaji, habari hiyo utaikuta katika ukurasa ule wa tatu pia wa gazeti la Nipashe. Tukiangazia habari za michezo katika magazeti ya leo Jumatatu, Mwanaspoti lenyewe limeandika Okwi atua na mzuka. Habari hiyo utaikuta katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini Firi aanza kukiwasha Misri, Manzoki ipo hivi ipoje? Pata nakala yako ili uweze kufahamu kwa kina. Lakini tukiangalia gazeti la Mwanahabari katika habari za michezo lenyewe limeandika Simba Sport yaendelea kujifua kambi ya Misri. Habari hiyo utaikuta katika gazeti hili. TFF yaagiza viwanja vibovu ukiwemo Mkwakwani vikarabatiwe. Habari hiyo utaikuta pia katika gazeti hili la Mwanahabari. Gazeti lingine katika habari za michezo ni gazeti la Wamachinga ambalo limeandika Simba yawekewa ngumu kwenye usajili wa Manzoki. Habari hiyo utaikuta hapo katika gazeti la Wamachinga. Lakini pia tukiangalia habari za michezo katika gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika Mtibwa bingwa tena U20, yani under 20. Habari hiyo pia utaikuta katika gazeti hili la Habari Leo. Viwanja 7 havina sifa kuchezea ligi kuu bara. Habari hiyo pia utaikuta hapo katika gazeti la Habari Leo. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo nafikia tamati ya dondoo za magazeti asubuhi ya leo. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za Instagram, Facebook kwa jina la nPoint TZ, lakini pia kule YouTube unatupata kama nPoint. Tafadhali endelea kuwa nasi kwa wakati mwingine tena katika dondoo hizi za magazeti. Mimi naitwa Mbonea Daniel, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.